Hatuna muda wa kupoteza na hatuna muda wa kucheka na kima sasa hivi.
Sawa. Najitahidi sana kukuelewa. Lakini unaposema kwamba una mpango kumsambaratisha Mr. Ganyai, utawezaje? Kumbuka ni mtu mzito sana. Yasije katurudia tena.
Jordan, sikutegemea kabisa kama haya maneno yangetoka kwako wewe. Hali ya kuwa unafahamu kabisa kwamba mimi ndo controller wa Mr. Ganyai. Mimi ndo remote ya Mr. Ganyai. Anaweza kufanya nini yule bila mimi? Hakuna chochote ambacho atakiweza kukifanya na kikafanikiwa pasipo ya kutia mkono wangu. Kwa hiyo ni rahisi sana kumsambaratisha. Kwa hiyo sasa hivi our next target ni Mr. Ganyai. Tukishafanikiwa kummaliza basi.
Sawa. Na samahani kidogo. Vipi kuhusu Zatiti? Una mpango gani kwa sasa?
Zatiti ni malkia wangu. Zatiti ndo destination yangu mimi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nataka kukifanya sasa hivi, kwanza kabisa natambua udhaifu wake. Udhaifu wake mkubwa yeye upo kwenye mtoto. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya, tunasubiri ajifungue. Akishajifungua tu tunamuiba huyo mtoto. Usistuke, hayo ni maamuzi ya kiume, na hapa tupo wanaume tu. Nakumbuka kwamba sisi ndo wanaume pekee tuliobakia katika hii dunia ya leo.
Samahani bosi. Nilikuwa na wazo kidogo hapo. Kama ukifanikiwa kumuiba mtoto wa Zatiti, utamlea vipi na haya mazingira ambayo unaishi wewe?
Safi sana. Jambo la kwanza tunatakiwa tumuibe huyo mtoto, na kuhusu kumlea, hilo ni very simple.
Mzee wangu, binti yako Berina tumemfanyia vipimo na uchunguzi yakinifu. Tumegundua kwamba alipokea kipigo kikali sana, hivyo imepelekea damu kuvilia kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo sehemu hii ya mbavu, kitu ambacho kinamfanya ajisikie kuwa na maumivu makali zaidi ya mwili. Na vile vile tumegundua Berina ana msongo wa mawazo au stress, kitu ambacho pia kinamfanya adhoofu na afya yake kutetereka. Lakini so far tumejitahidi sisi madaktari kuhakikisha anakuwa sawa na anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Hata hivyo mpaka sasa anaendelea vizuri. Lakini kwa sasa tumempa mapumziko mafupi ili aweze kurecover zaidi. Ila baada ya muda mfupi nadhani tutamruhusu ili muendelee kumwangalia kwa ukaribu zaidi akiwa nyumbani. Nadhani baada ya siku mbili tatu ataweza kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Yeah.
Ndugu dokta, asante sana, nashukuru. Nashukuru kwa msaada wenu mkubwa kwa kumsaidia kijana wangu. Cha msingi na kuombeeni wewe pamoja na wenzio wote. Mwenyezi Mungu akulipeni kila lililo jema.
Amina. Mimi niwashukuru sana kwa kutuamini na kuendelea kuona sisi kama hospitali tunaweza kuwapa huduma mnazostahili. Na niwaahidi tu ama niseme tu kwamba sisi tuko vizuri na hospitali yetu tumejipanga kuhakikisha tunawapa huduma bora watu wote. Kwa hiyo niwakaribishe tu, na wakati mwingine inapotokea mmepata changamoto ama matatizo ya kiafya, msisite kuja kwetu, kwa sababu sisi Upendo Dispensary ni sehemu sahihi kabisa ya nyinyi kupata huduma. Kwa hivyo niseme tu karibuni sana. Sisi madaktari, hii kazi yetu ni wito, na madaktari wa hospitali hii tumeitika huo wito. Karibu sana baba.
Nashukuru sana ndugu dokta. Mungu aendelee kukupeni moyo wa upendo Na amani na utumishi bora. Mungu atakulipeni kila lililo jema.
Amina. Amina.
Belina mwisukulu gwangu. Mwisukulu gwangu Belina. Pole.
Asante bibi. Ila bibi, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Joba fijo imbulukutu ndikupilika.
Sawa, nikwambie kuna kitu nataka nikwambie.
Joba.
Ila bibi, kiukweli mimi nina mahusiano na wanaume wawili.
Wawili.
Ndio.
Haone nina basambongo. Bibi yako une. Wenyewe basambongo wana uwezo wenyewe wa kuangalia kama mwanaume nyota inaendana na huyo mwanamke au hapana. Sasa ngulo ndingamu syabo majina unipe, alafu wasambongo angalie kama nyota yenyewe iko sawa na nani na nani. Upilike jobalelo
Sawa bibi. Bibi, mwanaume wangu wa kwanza anaitwa Ndekai.
ndeka ndekai.
Ndekai.
Haya, mwe basambongo ngusuma inyota senye sandekayo na ubelina kama siko sawa, naomba munionyeshe sasa hivi.
Baba, kweli mtu sio mbwa rafiki yangu.
Mambo yamekuwa mambo. Baba,
Maisha mengine jamani tunaishi, lakini wengine tunaishia, au sio?
mimi nataka nikutengeneze kwanza. Unajua kama siamini vile, hasa alikuwa anabisha nini hapa?
Oh, nilipotoka Shkopa.
Ulikuwa unabisha nini?
Ah, huo uchao unataka kuleta wewe. Kuna vazi la kumpendeza mtu, ili vazi mimi sio pigo zangu kabisa rafiki yangu.
Ila umetoka sasa kijiko huyu vipi jamani?
Sasa nimetoka angalia mzuri mtu umevaa unaweza kusema una kigari cha wazungu rafiki yangu. Wewe vipi?
Na wewe ndio unacho kidogodogo hapo.
Ah, wewe ningekuwa nacho ningekuwa navaa kaptula rafiki yangu.
Kakihifadhi.
Za wapi?
Ah, umetoka Shkopa mjomba.
Au sio?
Yaani hapo washindwe wao.
Kiaina.
Washindwe wao.
Sema nini mjomba? Mzigo huu hapa. Mazingira ya. Sema nini, kuna vichenji vyangu.
Uhakika.
Umo kuna 20 wekundu wawili.
Wekundu wa Msimbazi malizia yani.
Yeah.
Unamaanisha albino wawili, si ndio? Hamna noma.
Sema nini mjomba? Hiyo hela ifike. Mimi nakujua mjomba wangu.
Ifi?
Unaitikeli zile chicken chicken fulani. Naomba hamna imani ninayo, bali nakuelekeza tu mjomba, barua ifike hiyo.
Kwa una imani na mimi, si ndio? Sasa mimi naona kama una imani na mimi, barua hii hapa peleka mwenyewe.
Sasa sikiliza Kijiko, sasa haya mambo yanatokea wapi?
Mimi sipendi habari gani ananiletea sasa.
Mtu kakukasisitiza jambo lake. Kusisitiza ni kosa ndugu yangu. Kasema tu hilo jambo lifike. Na hili jambo liko serious, ndio maana tumekwambia hili jambo lisipotoboa, walahi tunakutoboa wewe.
Namtobolesha muoaji.
Si ndio umpelekee sasa.
Umesikia? Wewe naye kuwa na imani bwana. Kiuni ni kiuni, wala watuishi hivyo.
Alafu mimi nataka nimwambie mdogo wenu. Mimi swala la ushenga sijaanzia kwako. Mimi watu kibao unavyoona mastaa kibao hapa Tanzania, wa wengi wameoa, mimi ndo mshenga.
Nyambo.
We muulize Ben Nasir, barua alipeleka nani?
Nyambo.
Mimi ndo kila kitu. Ngoja kuna simu inaingia hii hapa, ngoja. Mtu wa maana kabisa huyo. Yes, hello. Mo. Ah. We simu yako ingi mpaka uwe na shida we. Ah, niambie. Unataka uongeze mke wa pili? Ah. Una shilingi ngapi? Milioni 5? Awe mimi sipeleki barua kwa milioni 5. Fanya hata milioni 10. Aya basi hamna basi umekosa hiyo 10. Fanya 7. Mimi niko tayari kupeleka barua. Aya, hamna shida. Aya. Limeisha hilo. Yaani ushaoa bado kupiga goti. Aya. Na sio Modewiji, Mo Salah wa Liverpool.
He, he. He. Mwenye ndekayo. Mbona naona ni mtu wa mkorofi mkorofi wa mangumi, eh? Kweli wewe mwenyewe unaonaje na huyu? Unamuonaje huyu? Alikanu
Yaani bibi, ni kweli kabisa. Ndekae ni mkorofi, ni mgomvi. Yaani mpaka unaniona niko hapa ni kwa ajili ya kwake yeye.
jwakukomile. He, po afai. Na Basambongo anasema huyu afai. Sasa po ujungi inga mujajungi tuketenge po. Tuangalie na yenyewe jina ya mwingine.
Bibi, huyu mwanaume wa pili naomba unitunzie siri. Ninakuamini bibi yangu. Huyu wa pili ni mume wa mtu. Bibi, mbona umestuka sana?
Ma wenyewe Basambongo watajua, watatengeneza ingamo ya uji wa pili, yani jina lake.
Anaitwa Kai.
Simu nyingine nawe inaingia. Sasa hii ya kiswaswadu hii nawe inakuwaga na mashaka. Mama Dangote. Bibi yake Tifa. Niambie dadangu. Una jambo gani? Unataka tena nipeleke barua kwa Khadija Kopa? Nasibu anataka kumuoa Zuchu. Nisikilize vizuri. Kuna watu wa kuwachukulia zamana kwenye swala la kuoa, lakini sio Diamond. Mimi namjua mwanao. Anaweza akaoa asubuhi, jioni akaacha. Sinamjua vizuri mwanao. Yule mzee wa kuzipitisha kwa chini. Namuelewa vizuri. Sasa cha msingi hapo nakupa dalali wa bei rahisi ambao hawana mambo mengi. Pale pale Tandale kuna mtu wa kuitwa Mjusi. Ukimkosa Mjusi basi mtafute Profesa Kazi. Hao wote vijana wangu nimewafundisha kazi mimi mwenyewe. Ukiwaambia tu kuhusu na kutumia namba usijali. Umeona?
Hivi Dula Makabila vipi?
Sasa Dula Makabila si alijichanganya mwenyewe. Alivyojifanya sijui mimi sitaki tena. Mimi nikapiga cross dongo nikampa Manara.
Sasa Kijiko, hii simu wakati unaongea ilikuwa kwenye upande wa message nimeona. Wakati umeiweka hivi ilikuwa upande wa message.
Ina maana
Na hii simu kubwa ilikuwa kwenye gallery, ilikuwa inaonyesha picha. Nilikuhifadhi ndugu yangu.
huyu mtoto mbona ananichukulia poa mimi rafiki yangu?
Oa Kijiko, sikiliza bwana.
Wewe usitokote.
Kwa mimi simu inaongea uamini. Si nimepigiwa simu.
Wewe usitokote.
Wewe Kijiko, si ujue familia yako ujue. Alafu sisi tunaishi nawe kila siku, maisha yako yote tunayajua. Leo katulambazie lambazie sisi, oh mimi naongea, achana na hizo.
Kwa muamini. Kwa muamini.
Asi tumeona. Alafu sasa mimi cha kusisitiza bwana Kijiko. Hii barua ukishaipeleka siku ya harusi tunauliza ilienda shilingi ngapi? Barua ilikuja na shilingi ngapi? Tunakujua. Tunakujua ndugu yangu. 20,000 lazima tuhakikishe, isije ukaikata ndani ukaipiga ushuru kule ikaenda 1000.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Wewe si unaungana na wewe muoaji. Sasa kama unaona labda mimi ndugu yangu nitafanya hilo tukio, navua isuti na kuvulia na umsuli na ibarua peleke wewe.
Kwa mwili huu.
Shika.
Basi limeisha baba.
Usiona mimi kama
Kwani wewe utaniwi ndugu yangu? Mwili wenyewe nusu kuku afu anataka tusumbue. Wewe nenda basi.
kuna hela ya kuitolea macho, sio mimi 20,000. Sasa hapa
Tutahakikisha kama imefika.
tena kakaji, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unaonekana kama hii hela inakutoka. Shika. Shika, mimi navua ile
Basi basi.
Wewe naye bwana ukubwa
koti na umsuli hapa yeye.
Nakutania basi nenda.
dawa wewe. Kwa
20 na
Mimi vazi langu hili.
mtoto.
Mimi vazi langu hili kuvaa hivi.
itie sasa humo kwenye shuka.
Nitie wapi? Njoo nikutie wewe sasa.
Kwenye shuka.
Jamani, ni mguu wa kutoka mtume kaombea mjomba huo.
Bibi, mbona umeshangaa sana? Au unataka kuniambia nyota zetu zimeendana sana?
Anaweza akaja kuwa mume wangu? Alafu bibi, nikwambie tu, yaani Kai ni mwanaume wangu wa zamani sana. Nimejuana naye toka tupo chuo. Sema nikapotezana naye. Na sasa hivi nimemuona na sitaki hata kumwacha. Kiukweli bibi, nampenda sana Kai. Hebu niambie basi, tunaenda na nyota zetu? Natamani kujua hilo.
Vipi Belina, unaendeleaje?
Niendelee vizuri, namshukuru Mungu.
Nimetoka kwa daktari mjukuu wangu, nimechukua maelezo yote kuhusu wewe. Pole sana mjukuu wangu Belina.
Asante babu. Nashukuru kwa kunijali babu yangu.
Hapana, mimi sio Belina, mimi ni Shani. Tupo hapa hospitali.
Mimi pia nipo nje ya hospitali, njoo nje haraka.
Sawa.
Nimesema hivi, sihitaji mazungumzo yote juu ya Belina. Haiwezekani mwanamke mpumbavu ambaye ameshindwa kuthamini nafasi yangu mimi akaamua kutoka na kuchiti na wanaume wengine. Ananiacha mimi. Kitu gani alikosa kutoka kwangu? Nilimfanyia kila kitu, nilimthamini kama mwanamke wangu. Leo hakufanya vitu vya kipuuzi. Sikiliza, sikuja hapa kwenye mazungumzo yote, na kama ni mtetezi wake, mimi sihitaji utetezi. Nahitaji funguo niende kafunge nyumba yangu.
Shemeji, wewe unajua kabisa haya mambo yanaongeleka. Alafu mimi mwenyewe nashangaa, Belina anawezaje kumwacha mwanaume handsome kama wewe, mwenye mahela yake kweli? Ila achana naye, unajua hapa ni hospitalini. Tuliza jazba, usipige makelele bana, sawa?
Nisikilize, yaani hauna sababu mimi ya kuniita shemeji kwa sababu wewe mpuuzi. Kwa sababu huyu mwanamke ameshindwa kujua thamani yangu, ameshindwa kulinda utu wangu na akaamua kufanya mambo ya kijinga. Cha msingi mimi nilichokwambia, naomba funguo mimi niweze kuondoka.
Sikiza nikwambie shemeji, wewe wala usijali, mimi nitakaa nitazungumza naye. Isitoshe hapo unapiga makelele, alafu ndugu zake pia wamekuja. Na kama ukihitaji kumwacha, msubiri kwanza apone, alafu ndo uachane naye, sawa?
Shani, hebu naomba jamaa moja.
Kijiko!
Wow. Ah, Kijiko mimi mwenye nyota yangu ya chipsi kuku mjini. Mzee wa kupendwa na vitoto vya 2000. Wow. Yaani watoto wa kike mmependeza, utafikiri wanafunzi wa baobabu.
Kijiko na wewe una mambo.
Tuna mambo, mwenye sifa usifiwa bwana. Hadija, mambo?
Poa, vipi?
Safi, vipi Vanessa?
Poa.
Na mtoto wa kike unanisumbua kweli yani.
Ushaanza.
Tatizo lako Vanessa nao unanisumbua kila siku nikikutongoza ndugu yangu. Huna hata cha maana unachoniambia.
Lakini Kijiko, tatizo lako wewe ni baili.
Ah. Na ubaili gani mimi ndugu yangu?
Yaani hapo nikisema nikomba 5,000 tu hauna.
We, katika siku uliojichanganya nilokuwa na hela ni leo. Yaani nina hela mpaka naumwa.
Ah ah. Sikiliza, naomba 5,000.
5,000?
Ndio.
Mimi wakuniomba 5,000?
Sasa nikombe shilingi ngapi?
Yaani ungeanza hata na 10,000, sio 5,000. Mimi hela ndogo sina.
Okay, basi siwe kesi. Naomba hiyo shilingi 10,000.
Hiyo 10,000?
Ndio.
Niazime mate kwanza.
Mate tena?
Niazime mate, si unataka hela. Nimekula denda pasipo kujijua. Geuka upande wa pili.
Nigeuke tena?
Geukeni wote.
Sasa Kijiko, mbona hiyo pesa kama vile na masharti kama mganga wa kienyeji?
Unataka hela utaki? Naona utaki hela mimi na yeye.
Ah, subiri kwanza. Basi mimi nageuka.
Wote mgeuke, sio wewe ugeuke.
Haya shogangu, tugeuke nyuma.
Biashara matangazo kama hivyo, nafsi kidogo inaniambia bonyeza ushinde hapo nyuma.
Mimi nachoka na huyu Kijiko jamani.
Tulia tulia.
Unajua kuna wakati kila mtu huwa anakuwa na nguvu yake na pawa yake. Kiukweli tu niseme, Ninapokuwa na jaziba kubwa, lakini ninapokutana na wewe pale unapoamua kuniplease huwa nashuka kabisa. Nashindwa hata kuelewa kwa nini.
Shemeji bwana. Ah, wewe si unajua kabisa mimi shemeji yako, lakini
Usiniite shemeji kwa sababu wewe mpuuzi. Yaani kama unaamua kuniita shemeji, tafuta kwenye njia nyingine ya kuniita shemeji. Lakini naomba nikuombe kitu. Baadaye naweza kutoka naye kidogo.
haina haja kuomba.
Kaja duniani kanipenda mi pasipo kujua kama nipo kwenye penzi, penzi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.